Mnyama unbeaten 4 kwa msimu huu akiwa na ushindi wa 100% kwenye michezo minne ambayo amekwisha cheza, alama 12. Mechi dhidi ya Tanzania Prison huwa inakuwa ngumu sana pale Mbeya, na leo walianza vizuri Prison kupata goli, lakini mambo yamebadilika baadaye. Tupe tathmini yako Dogo Yusuph, kile ambacho umekitazama ndani ya dakika 90.
Ya kwanza Simba unaweza kusema walikuwa wanahitaji mechi zaidi ya Tanzania Prison, na ndio maana kwa kiasi kikubwa ile approach ambayo kocha aliingia nayo ni kwenda kuhakikisha anapata matokeo na wakaweza kufanikiwa. Ukizingatia jana Young Africans wametoka kupoteza mbele ya EF, kwa hiyo walihitaji kufanya vizuri ili kujijengea nafasi nzuri kwenye shindano la NBC Premier League, na kupata pointi tatu kwa upande wao ni jambo zuri na linakwenda kupunguza ile pressure ambayo ipo kwa upande wa Simba, kwa sababu mashabiki wamekuwa, timu imekuwa ikishinda, lakini bado mashabiki wameendelea kutoa react kwa viongozi wakilaumu, lakini kwa upande wangu ni mechi ambayo ilikuwa inavutia kuitazama kwa timu zote mbili. Ukiangalia Tanzania Prison pia waliingia vizuri, walikuwa wanapishana na Simba, lakini madaraja ya wachezaji, ubora wa wachezaji, utekelezaji wa majukumu uwanjani ndio umekwenda kuamua hatima ya mechi, kwa maana ya Tanzania Prison na Simba. Ukija kwenye madaraja hizi timu kuna asilimia kubwa ambayo Simba unaweza kuipa tofauti na Tanzania Prison, kwa maana ya kiushindani, lakini pia aina hata ya wachezaji. Kwa hiyo walifanikiwa kwenye hilo eneo kwa maana ya kutimiza majukumu yao kwa ufasaha kwenye eneo la mwisho, hata kwenye kujilinda. Unamwangalia mtu kama Fabrice Ngoma leo, namna ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa na utulivu kwenye eneo la kiungo, leo alikuwa na utulivu, lakini Tanzania Prison hawajaanza ligi vizuri. Kwa hiyo nadhani imekwenda kuwasaidia sana Simba kuweza kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, japokuwa kwenye hizi timu huwa zinataka kuandika historia yao kwenye mechi kubwa kama hizi, lakini kwa upande wao leo hawajafanikiwa. Kwa hiyo tuwapongeze Simba, lakini pia tuwapongeze Tanzania Prison kwa mchezo mzuri na namna ambavyo waliingia, wamewaheshimu wapinzani wao, lakini ubora wa wachezaji ndio umekwenda kuamua.
Kwa tafsiri ya wale waliokuwa wanasema wanashinda lakini hawachezi vizuri, ulivyowatazama leo wameshinda na kucheza vizuri.
Kwa kiasi unaweza kusema hivyo, wamecheza vizuri, lakini bado hawana maelewano mazuri na ni jambo ambalo linahitaji muda, kwa sababu kiwango pia, yani performance inakuja na tabia za wachezaji na namna gani ambavyo wanakuwa na ule muunganiko wa kushirikiana kwenye matukio ya uwanjani. Nilisema kwenye mechi ya Power Dynamo, Simba kama watapata kiungo ambaye anaweza kusimama kwenye lile eneo la kuilinda back four peke yake, huo mpira wanaweza kwenda kuupata, kwa sababu tayari watakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kuchezea huo mpira, lakini watakuwa na idadi kubwa pia ya wachezaji, yani kwa maana viungo washambuliaji. Tuliona kwenye zile dakika chache anapomtoa Mzamiru anaingia Onana, kuna kiasi kikubwa walibadilika na wakaanza kucheza vizuri, lakini kocha alishindwa kuendelea na ule mfumo kwa sababu tayari aliona lile pengo la Mzamiru baada ya kutoka Power Dynamo analitumia na anamrudisha Sadio Kanouté ili kuendelea kujiweka kwenye eneo zuri, na ukiangalia kwenye ile mechi alikuwa anahitaji zaidi, kwa maana kama ilingesha vile yeye ndo angetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo kama Simba watapata huyo kiungo, na naamini yupo ni Hamisi Mtanzania huyu, kama anaweza kutimiza yale majukumu, kwa sababu yeye ndo kiungo ambaye ana hiyo asili ya ukabaji tofautisha na hawa wengine. Wanaweza kukupa hicho kitu cha ukabaji kwa maana kina Kanouté, Mzamiru, lakini hawatoi kwa asilimia kubwa, kwa sababu sifa zinatofautiana uwanjani, lakini pia hata utekelezaji unatofautiana. Kwa hiyo yote kwa yote ni jambo ambalo kocha naamini analiona na anaendelea kulitendea kazi, na si rahisi kumwamini tu Hamisi Kazi kwenye mechi kama hii ambayo ana uhitaji wa pointi tatu ili kuongoza ligi, na akamwamini kumpa hiyo nafasi, ni jambo ambalo haliwezekani. Na unaona hata Chilunda leo anapata dakika za mwisho. Kwa nini hakuanza? Kwa sababu mechi alikuwa anahitaji zaidi, na kwenye siku zote ukitaka kushinda lazima uhakikishe wale wachezaji wako ambao wanakuwa wanaanza waendelee kupata nafasi ya kukupa kile ambacho unakitarajia.
Kuna matukio mawili ambayo yamekuwa gumzo, matukio mawili makubwa na yamekuwa yana maamuzi ya matokeo kwa kiasi kikubwa. Goli la pili la klabu ya Simba Na penalty ambayo wameipata. Tuanze na goli la pili, imeonekana kama ilikuwa offside hivi.
Ukiangalia kwa haraka unaweza ukasema hivyo kwa maana ni offside, lakini kama utaangalia kwa umakini na picha ya kujirudia rudia unaweza ukagundua kitu cha tofauti. Kwa upande wangu, namna ambavyo nimeitazama, wakati mpira unapigwa kutoka kwa Chama na kwa Mzamiru, hakuwa amezidi John Bocco, lakini baada ya Mzamiru kutoa ile pasi ya mwisho ndipo ambapo John Bocco ameonekana amezidi.
Kwenda kwa Mzamiru.
Kwa hiyo kwa tafsiri unaweza ukasema ilikuwa offside pia.
Tukio la penalty ilikuwa penalty halali
Ilikuwa penalty kwa upande wangu, kwa namna ambavyo nimetazama, kwa sababu kwenye mpira kuna bahati mbaya, ameguswa na yani inategemea na umemgusa vipi, hilo ni kwa upande wako, lakini kwa namna ambavyo nimetazama ilikuwa penalty.
kwa ulivyotazama? Mbio za ubingwa, Azam kadondosha pointi kule Dodoma, Yanga kadondosha pointi jana, Simba yeye hajaamua kudondosha pointi. Ulimtazama Yanga, ulimtazama Azam, namna ambavyo Yanga amepoteza mchezo. Tuzungumzie kidogo, lakini pia tutazame kwenye mbio za ubingwa Simba anafaidikaje. Tuzungumzie namna ambavyo Yanga alipoteza mchezo jana.
Yani hizi timu za madaraja ya kati zinavyokwenda kukutana na hizi timu ambazo ni Young Africans pamoja na Simba ikiwemo na Azamu, matarajio ya Simba kushinda ama Yanga kushinda huwa ni makubwa tofauti na hivi vilabu vya madaraja ya kati, na ndio maana inapotokea timu kubwa imefungwa, watu yani wanatoa react kwa sababu huwa wanaamini kwenye ubora wa wachezaji wao, lakini ubora wa timu yao unaweza kwenda kuwapa kile ambacho wanakihitaji. Lakini mpira ndo unakwenda kuamua. Yani unaweza ukawa umejijengea imani yako, lakini baada ya dakika 90 ndo utajua kile ambacho ulikuwa unakiamini na namna gani ambavyo kimeweza kutimia. Ukiangalia kwenye mechi ya jana namna ambavyo aliingia, unaweza kumuelewa Miguel Gamondi namna ambavyo alianza. Naanza na baadhi ya vikosi kwa maana wachezaji ambao huwa hawapati nafasi kwenye timu ya mara kwa mara. Unamwona mtu kama Dickson Kibwana Shomari, lakini beki wa pembeni Dickson Kibabage.
Nixon Baba.
Dickson Kibabage unamuona Gift Dasan Mauya anaanza kwenye eneo la kati, lakini Jezi Morocco ambaye pia huwa hapati hiyo nafasi Skudu kwa siku mbili hizi mechi hajapata hiyo nafasi. Na hizi timu kubwa kwa maana ya sifa za wachezaji wao wanaweza kukupangia hao wachezaji na wakapata kile ambacho wanakihitaji, tofauti na EF kama atakupangia wachezaji ambao huwa hawapati nafasi na kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa maana kwa Yanga unaweza ukaenda na unaweza ukaingiza ukafanya rotation za wachezaji ambao huwa hawapati nafasi karibia hata ya wanne na ukapata hicho unachokitaka, tofauti na EF kufanya hiyo rotation itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo Miguel Gamondi alichokuwa anakitaka si kana kwamba hawa wachezaji ambao walianzia benchi hakuwa na nia ya kuanzisha, ila ukiangalia kwenye hizi mechi za Young Africans mpira zaidi wanaocheza sana kipindi cha pili, kwa maana kipindi cha kwanza wanaweza kufunga goli moja ama mbili, lakini baada ya kuja kipindi cha pili wanabadilika kutokana na ile energy yao, yani tenki lao limejaa, kwa maana wanakimbia lakini wanatekeleza majukumu kwa wakati na kwa ufasaha. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kwenda kuwafanya EF watumie energy kubwa kwenye kuwazuia Young Africans, kwa maana ya kutengeneza nafasi pamoja na eneo la mwisho kwa maana ya kufunga, lakini akaweza kwenda kukutana na surprise. EF walicheza kwa nidhamu kubwa, walikuwa wanazuia, lakini zaidi walikuwa wanatumia sana mipira ya counter attack. Kwa hiyo analazimika sasa kuwatoa wale wachezaji ambao walianza baada ya lengo kwenda tofauti, kwa sababu baada ya kupata goli la kwanza Yanga ndo walianza kushinda. Tayari unaweza kuona kile ambacho alikuwa anakitarajia ni kama kinakwenda kutimia, lakini baada ya EF kusawazisha, kocha anafanya sababu za wale wachezaji, lakini bado EF waliendelea kuimarika na kutekeleza majukumu yao, na dakika zinaisha wanaibuka na ushindi. Ni jambo ambalo Wengi hawakutegemea, lakini zaidi utawapongeza EF namna gani ambavyo waliwaheshimu Yanga na namna ambavyo wali-approach mechi yao kwenda kuicheza, kwa sababu kwenye hizi timu asilimia kubwa unapoifunga timu dakika kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo mwanzo tayari huwa kuna react, lakini hao EF hawakuweza kupanic na wanaweza kutekeleza majukumu yao na wanaweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Ukimsikiliza hata kocha wao namna ambavyo alikuwa anazungumza, nia ya kwanza Never Tigere kwanza ni kwenda kwa block Young Africans kwa sababu walicheza.
Na mwisho kabisa, kuna ile hali ya morali itaongezeka kwa Simba kwa wenzake kupoteza pointi.
Ya itawasaidia kwa kiasi, kwa sababu ndo kitu ambacho kinakufanya kwanza kuwa sehemu salama kama utakuwa unaongoza ligi, lakini hata react kwa mashabiki kwa maana ya lawama kwa upande wangu ninavyoona zitapungua, kwa sababu kama unaongoza ligi na ukimwangalia mpinzani wako umemzidi idadi ya alama 3, kwa hiyo unakuwa na ile hali ya kujiamini kwanza, hata kwenye mechi ambapo unaingia unakuwa una uhakika kufanya kile ambacho unakitarajia.
Shukrani.
Asante.